Mnamo Septemba mwaka wa 2020, kupitia uamuzi wa baraza la mawaziri, Kenya ilitangaza mianzi kuwa zao la fedha, kumaanisha kuwa wakulima binafsi hawahitaji leseni maalum kukuza mmea huu ambao mara nyingi hupatikana msituni. Lakini kuna tatizo ambalo limekuwa likikumba kilimo cha mianzi.
Traditionally, you use segments which at least has a node, and those segments are like the way we do sugarcane. And this is a challenge because you cannot do a lot of them at a go. So producing seedlings for bamboo has been a challenge.
Wanasayansi katika taasisi ya utafiti na mafunzo ya misitu KEFRI wanaendeleza uzalishaji wa mianzi kwa wingi, wakilenga kuwawezesha wakulima kuanza kilimo cha mmea huu kama chakula mbadala, hasa wakati huu ambao mabadiliko ya tabia nchi yanatatiza ukuzaji wa vyakula vya kawaida. Michipukizi au miche hii ya mianzi huandaliwa kwa kutoa majani kisha kuikata vipande vidogo vidogo na kuchemsha. Huachwa itokote kwa takriban nusu saa na baada ya hapo hukaangwa kama vile mihogo ama viazi vitamu. Vilevile inaweza kukaangwa kwa mafuta na huwa tayari inapokauka na kuwa rangi ya kahawia.
Bamboo is classified as one of the four most important health food by the WHO.
Baada ya kuiandaa mianzi jikoni, sasa tunayo mezani ikiwa ni aina mbili, iliyokaangwa kutumia mafuta peke yake na iliyokaangwa kutumia mchuzi. Huenda sasa nikaonja tu kuthibitisha itaonja vipi na kama kweli inaweza kulika. Nafikiri nimeipenda zaidi iliyokaangwa kutumia mafuta peke yake. Ombi la watafiti hawa kwa sasa ni kuandaliwa kwa sera zinazotambua rasmi mianzi kama chakula humu nchini ili kurahisisha kupigiwa debe kwa chakula hiki na hata wakulima kuhamasishwa kukumbatia kilimo cha mianzi kwa ajili ya faida tofauti. David Kagina, K24, toka makao makuu ya KEFRI, kaunti ya Kiambu.